Jeshi la polisi mkoa huo linawashikilia watu 7 wanaodaiwa kuhusika katika kuchoma makanisa matatu mkoani humo. Kamanda wa polisi mkoa wa Kagera Augustine Olomi amesema ameunda kikosi maalum kuchunguza matukio hayo.
Mnamo tarehe 22 ya mwezi wa 9, muda kati ya saa 10 na saa 12 kasorobo asubuhi alfajiri, makanisa matatu ya madhehebu ya dini ya Kikristo yaliyoko hapa katika manispaa yetu yalichomwa moto na watu wasiojulikana na mengine kuteketea kabisa. Niseme tu kwamba mpaka muda huu jeshi la polisi kwa kushirikiana na raia wema ambao wanachukia matendo ya uhalifu kama haya na mengineyo, tumefanikiwa kukamata jumla ya watuhumiwa 7. Hawa tayari wako chini ya mikono ya polisi na wanaendelea kuhojiwa.
Makanisa yaliyochoma moto hivi karibuni na watu wasiojulikana ni pamoja na Pentecost Assemblies of God, kanisa la Living Water International na kanisa lingine la Assemblies of God yaliyochomwa na kuteketea kwa moto kwa siku moja. Baada ya kutembelea makanisa hayo, mkuu wa mkoa wa Kagera John Mongella amewaomba wananchi kutoa ushirikiano kwa polisi katika kufanikisha wahusika wakamatwe na kuchukuliwa hatua zinazostahili.
Tuna wajibu wa msingi wa kufanya hii kazi ya kuwapata waliohusika. Lakini nasema nchi yetu hii sisi kwa utamaduni wetu wote sisi tunashiriki kwenye ulinzi wa nchi yetu, na itakuwa ni kikundi cha watu wachache wahuni, mimi nawaita wahuni tu kwa sababu kuna mambo mengi ya kufanya. Kwa nini uende kwenye kuchoma kanisa? Kwa hiyo mimi niseme sisi kama serikali hili tutalivalia njuga, na tayari tuko kazini. Sio kwamba tunasema natoka hapa tukalifanyie kazi. Tokea limetokea na taarifa zilipotolewa, kazi inafanyika. Tunachoomba ni msaada wenu tu wa sala, maombi, lakini lingine kupeana taarifa tu na kushirikishana.
Mwakilishi wa viongozi wa makanisa amesema serikali inatakiwa kutoa kipaumbele katika kuchunguza tukio hilo.
Niseme kwa ufupi kwamba kwa ujumla uchomaji wa makanisa huu umetuleta changamoto ya ajabu na ukatupa wasiwasi mkubwa. Kutokana na hali hiyo, sisi wachungaji kwa pamoja tumeamua sasa mkoa mzima kuandaa maandamano, na tutatafuta njia zingine za kuweza kutulinda. Kwa ndivyo tulivyoamua.